Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz ameweza bwana kuposti hapa video kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini cha ajabu bwana, kuna hii comment ambapo huyu shabiki bwana nadhani hata yeye amejuta kwa nini ka comment hivi hapa kwa Esma. Esma bwana akaweza tu kuposti alafu na kuandika kwamba usiogope kushindwa, ogopa kutojaribu. Usiogope kushindwa bali ogopa kutojaribu. Naona bwana yuko sehemu fulani hivi, maisha raha mstarehe kila siku kwao, au sio? Sasa Esma bwana pia siku ya jana niweza kuletea jinsi ambavyo watu waliweza kumshambulia kwenye posti yake baada ya kuwa amewatakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Watu kwa sababu Esma alisema kwamba Priscilla ni wifi ambaye yuko safi mno. Anasema taifa zima tumempokea, Tanzania nzima tumempokea kwa mikono miwili kwa sababu wifi yetu ni kucheka tu, ana utu na utulivu. Lakini watu wakamshambulia sana Esma kwamba yeye hapendi mawifi zake. Yeye ni mtu ambaye anawachukia mawifi zake. Kila Diamond Platnumz anaporeta wifi nyumbani, basi kwake Esma ni mbaya. Unaona bwana, sasa watu wakaanza kumshambulia hivyo, na Esma akawa anajibu pale. Kuna shabiki mmoja akasema hivyo kwamba Esma yeye anawachukia mawifi zake, ajifunze kutoka kwa Fatuma dada yake Jux. Esma akasema kwamba walaji wa mishikaki hata barabarani waga wanaisifia mishikaki na kudai kwamba mitamu. Wanachokijali wao ni utamu wa mishikaki, lakini hawajui siri ya urembo kwenye ile mishikaki. Huenda mishikaki ikawa ni ya mbwa, nyani, ajuae hilo ni yule mchoma mishikaki. Sasa manake hilo ni fumbo ambalo Esma aliweza kuliandika kwamba nyie watu wa mitandaoni mnachokiona mnadhani kila kitu ni kizuri, lakini walioko ndani ndo wanajua kila kitu nini kizuri nini kibaya. Naona bwana, walaji wa mishikaki barabarani waga kazi yao ni kusifia mishikaki kwamba ni mitamu, ndicho wanachokiangalia. Lakini mishikaki zingine waga ni za nyani, zingine ni za mbwa, ila wanachokijali wao ni utamu tu. Lakini mishikaki ile siri ya urembo anaijua mchoma mishikaki. Sasa leo Esma baada ya kuwa ameposti hii video na kusema usiogope kushindwa, ogopa kutojaribu, amekuja hapa, huyu hapa anajiita Esther. Amekuja na kumwambia kwamba dada Esma, mimi bwana nakupenda sana, ila nikisikia mambo ambayo wanayosema wambea naumiaga kweli. Dada Esma, unaweza kumfanyia mwanamke mwenzako mambo kama hayo kweli? Mimi bwana siamini, ila najua wewe na Zuchu ipo siku mtawafunga wambea midomo tu. Anasema dada Esma, mimi nakupenda, ila nikisikia mambo ambayo wanayasema wambea naumia kweli. Dada Esma, wewe kweli ni wa kuweza kumfanyia hivyo mwanamke wenzako mambo mazito kama hayo? Mimi siamini, ila najua wewe na Zuchu ipo siku mtawafunga wambea midomo. Sasa hapa kwenye comment section ni replies. Huyu akaja akasema kwamba wako sawa, tena ni marafiki, sema ndio hivyo hawataki kuonesha kwenye mitandao. Huyu akaja akasema kwamba wapi bwana, wapi bwana, sio kweli. So huyu hapa amemcrush huyu aliyesema kwamba Zuchu na Esma ni marafiki. Huyu akasema kwamba sio kweli, sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba hujui kitu wewe, tulia wewe. Sasa kwamba oho, basi sawa, hakuna tatizo, lakini sio kweli. So watu manake hapo wanacrashiana wenyewe kwamba bwana sio kweli, sio kweli. Yakasema kwamba halafu watu bwana, umekosa cha kuandika, usije comment utumbo kwenye peji za watu. Wakati mwenzio anaposti mambo yake ya furaha, wewe unakuja na kumletea vitu vingine vimaswali haviendani kabisa na alichoposti yeye. Huwa ndio maana mnablokiwa sana. Maana sasa hapo mambo ya Zuchu na wambea sijui yameingilianaje. Anasema kwamba ili uje kuongea hovyo havina hata kwamba ili uje kuongea hovyo vitu ambavyo havina hata msingi, mtu hakujui, Kutwa nasikia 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 nasikia. Wewe anakuhusu nini? Kwanza tuanzie hapo, ni familia yako, ni familia yako hiyo. Kutwa kuwaingilia visivyowahusu pia, na hamjui wao wameona mangapi. Hivyo kaeni kimya na mengine hawapite. Anasema kwamba mengine ni ya kwao jamani, wao kama wao. Anasema sisi huku mitandaoni hayatuhusu, tusijaribu kuingilia mambo yao ya ndani jamani. Akasema pia kwamba wewe Esma yuko busy na anaenjoy maisha yake. Anasema kwamba wewe na ligazeti lako hilo Zuchu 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 Zuchu. What is wrong with you guys? Anasema kwamba mnajua kulazimisha mambo. So kama nilivyowaambia kwamba huyu atakuwa amejuta kwelikweli kwa sababu hapo watu wameweza kama kumkataa. Anambia bwana acha bwana. Mambo mengine jamani, sio ya kuyaingilia sana, ni mambo ya kifamilia zaidi. Huyu akaja akasema kwamba jamani pesa ndo kila kitu. Anasema kwamba Esma, furaha yako ndo kila kitu kwako. By the way, watu wengine pia wanaulizia kwamba vipi Esma sivyo haonekani sana na bwana yake Jembe na Jembe ni Jembe, vipi ndoa yao ipo? Au ndo hivyo? Esma anasema kwamba amevaa shela mpaka shela zenyewe sasa hivi zinamuogopa. Esma na vituko kweli kweli. Ita amevaa shela mpaka shela sasa hivi zenyewe zinamuogopa. Yakasema kwamba shikamoo dada Esma, dada Esma uliachwa kwani? Maana hatukuoni tena na bwana yako. Of course, yani Esma bwana haonekani tena na bwana yake kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo yapo huku hakupoi jamani. Kwa sababu kwamba simuoni Jembe One akilaiki wala kucomment kwa Esma siku hizi. Why? Au ameamua kuishi kama ambavyo anaishi Uncle Shamte na Mama Dangote ni.